Na tusonge mbele mtazamaji. Rais William Ruto amewasili jijini New York huko Marekani tayari kuhudhuria awamu ya 80 ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa utakaotoa fursa kwa Kenya kupaza sauti kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, suala la amani na usalama barani Afrika. Aidha, suala la operesheni ya usalama inayoongozwa na Kenya nchini Haiti pia inatarajiwa kupewa kipaumbele. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Rais William Ruto akielekea mjini New York, Marekani kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Kenya inatumai kutumia fursa hiyo kupigia upatu malengo yake, ikiwemo suala la kuimarisha operesheni ya usalama nchini Haiti inayokabiliwa na changamoto kutokana na uhaba wa ufadhili unaotishia kusambaratisha operesheni hiyo.
They want to ensure that Haiti mission does not only stay on, but is fully under UN framework, that it's funded fully by UN. So once it's funded fully by UN, every other member of the UN contribute towards it.
Mkutano huo ni fursa kwa Kenya kujitetea kufuatia pendekezo la mswada uliowasilishwa na bunge la Seneti la Marekani kutathmini upya nafasi ya Kenya kama mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO. Tarehe 6 mwezi uliopita, siku moja tu baada ya Marekani kuafikia uamuzi huo, Rais Ruto alijitokeza na kudai huenda uamuzi wa Marekani ulitokana na ushirikiano ulioimarishwa baina ya Kenya na Uchina.
Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, it's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya.
Kuanzia Jumanne, viongozi wa dunia watajumuika kwa mjadala unaolenga kuimarisha mustakabali wa masala yanayofungamana na mabadiliko ya tabia nchi, uhasama na masala ya kiuchumi. Kikao ambacho ni nafasi ya Kenya pia kupigia upatu mazungumzo ya kuanzisha upya mkataba wa kukuza biashara kati ya Marekani na mataifa ya Afrika almaarufu AGOA.
It is again an opportunity for Kenya, not just to close its eyes while looking at America, but also look at what are the other alternatives. Can Kenya begin to negotiate with other countries in terms of these goods that were being taken to US under the AGOA framework? Where else can they go to? Can we find a market in Southeast Asia? Can we find a market in Middle East Asia? Can we find a market in South America or anywhere else in the world? And that is where I think many countries will be looking at.
Mkataba wa AGOA ambao unakamilika mwishoni mwa mwezi huu umeikubalisha Kenya na mataifa mengine 31 ya Afrika kuuza bidhaa maalum ikiwemo nguo nchini Marekani bila kutozwa ushuru. Jeff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.